Okay, Biashara Tuesday tushang'oa nanga, tuko na Dr. Ruth Njoroge na ambaye ni leadership expert, business practitioner. Siku ya leo tunazungumzia umuhimu wa ubunifu katika biashara. Kwa hivyo kama uko na swali kwake unauliza kupitia 24047 ama 0719739487. Haya, kama you have any burning question kuhusiana na mada yetu siku ya leo, uliza utajibiwa. Karibu sana Dr. Ruth Njoroge ndani ya studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo we are happy to have you yet another beautiful Tuesday.
Thank you.
Umetengeza muda ukafika hapa, we don't take it for granted. Karibu sana.
Asante sana.
Okay.
Nashukuru kuwa hapa.
Haya, sasa pengine tu recap ile ambayo tulizungumza
Karibu.
Yes.
last week kwa kifupi sana, alafu sasa tuingie katika mada yetu siku ya leo ya ubunifu. Umuhimu wa ubunifu wakati mtu anataka kuanza biashara ama wakati pia ushaanza biashara, lakini sasa unajua wakati mwingine umeanza biashara alafu unasema ah, si biashara iko na si imekuwa ikifanya, and probably kuna mwingine yeye amedecide acha nibuni kitu kingine, alafu anakuja anakushinda anakuchapia juu. Kwa hivyo recap ya last week, alafu tuingie katika mada yetu ya leo.
Yeah. Asante. Sasa hata tukirecap ningetaka tujibu maswali mawili nilipata na nikaona ni muhimu tuwe tukirecap ndio watu wanashika ama tunaenda pamoja.
Ndio.
Kuna mtu aliniuliza sasa nikianza nataka kuanza cassava business.
Okay.
Mwingine akaniambia niko na 20,000 nianzie wapi? Sasa ikanifanya nione ni mzuri tuwe tukirepeat hii maneno. Na kwa sababu tulikuwa tumesema ukitaka kuanzia biashara usianzie na ile pesa, usiangalie ni pesa gani uko nazo ama ni product gani. Unaanzia pale tulisema the exactly.
Tatua tatizo.
Ni tatizo gani kwa maisha ya mteja unataka kutatua. That is the first P. Unakumbuka tulisema 5 P's last time.
Yes.
Tukasema ya kwanza na ile muhimu zaidi ni ya problem. Ni tatizo gani hiyo umeona na ndio unataka kutatua kwa mteja. Ukiona hiyo tatizo sasa unaenda kwa product. Ni product gani hiyo hii mteja atapata suluhu kwake. Halafu sasa hapo ndio tukaona utahitaji watu sasa. Tukasema suppliers wako ni muhimu. Tukasema customer ndio muhimu zaidi. Na tukasema hata employees ni muhimu. Halafu tukasema hii biashara utaiweka wapi? That's a place. Ile fourth P. Halafu mwishowe ndio tukakuja kwa pesa. Price. Utakostaje hiyo product ndio uone hata utaanzia wapi na pesa. Uko na what we call capital gani? Kwa sababu sasa umeona hii product yangu inanicost hivi, kuleta hapa ni hivi. Unakumbuka tulisema juu ya direct cost, indirect cost na hidden costs ndio zinakusaidia hata kupata selling price. Hiyo ndio maneno tuliongea last time. Sasa kama tuko hapo, huyo mtu anataka kuanzia na cassava. Ningetaka kumwambia angalia kwa ile soko huko kuna tatizo gani linahitaji cassava. Ni vile watu hawataki mkate tena, wanataka cassava. Umesikia wakisema hivyo na hawaipati, ama wakiipata haikuji kwa njia ile wanataka, ama iko irregular, irregular supply. Na unasema mimi nitawaletea hapa. Watu wako pahali huko wanatafuta nini juu ya cassava? Kama hujaangalia hiyo, usikimbilie kwa cassava. Pengine wanahitaji kitu kingine si cassava. Kwa hivyo angalia shida ya mteja ni gani kwa pahali huko.
Okay.
Halafu tukasema hata ukianza biashara yoyote unakumbuka kuna ile tunaita affordable loss.
Ndio.
Usiingie kwa kila ile pesa yote uko nayo.
Mzima mzima.
Unaanzia kidogo halafu unaenda ukibuild, ukibuild. Sasa hapo ndio tuliachia last time.
Okay.
Na pia huyo wa 20,000 pia ningemwambia hivyo. Pesa si muhimu, ni tatizo gani unataka kutatua. Na hiyo ndio itakwambia ni pesa gani unahitaji.
Okay.
Yes.
Haya. Sasa tuingie hapa katika ubunifu. Kwanza ubunifu ni nini? Wakati tunazungumzia hapa tuko kwenye hizi lugha za biashara. Unaambia mtu lazima uwe mbunifu.
Yes.
Ni nini hii ukuwa mbunifu? Na iko na maybe why is it important for me to think about I need to be
Ehe.
Innovative.
Innovative.
innovative?
Ehe.
Ni nini hiyo?
Yeah. Hiyo swali ni mzuri sana kwa sababu inalingana na ile discussion yote tutakuwa nayo ile dakika tuko nazo hapa. Kwanza Mteja. Tunasemanga mteja ndio mtu muhimu zaidi kwa kampuni au kwa biashara yeyote, kwa sababu mteja ndiye anaweza kufuta, kuleta kukuhire ama fire ama kufute kazi.
Customer is king. Ama akufute.
Na kwa nini anaweza fanya hivyo? Kwa sababu yeye ndiye huchagua anataka kutumia pesa zake wapi.
Okay.
So mteja ni mtu muhimu zaidi. Na tukasema mteja anakuanga na matatizo ama na matumaini anataka, na hiyo ndio anaendaga kwa soko kutafuta vitu zinaweza mpatia hiyo anatafuta. Kwa hivyo sio ati anapenda wewe sana, yeye ana vile vitu anatafuta, ukiwa nayo ndio anakuja kwako. Sasa ile inafanya ubunifu iwe important sana ni kwa sababu mahitaji ya mteja sio static, inabadilikanga saa yote.
Yanabadilika.
Sasa unaona wewe unaweza kuwa ulitatua tatizo la jana na uko number one na ukakuwa comfortable hapo, lakini tatizo ya mteja imebadilika na wewe hujaona.
Ndio.
Kama wewe mwenye biashara huna habari ama hushughuliki na utajikuta hapo na vitu zako na mali zako, mteja amechagua kwingine.
Huna habari
Na ndio tunasema yeye ndiye ako na power ya kuhire
ya na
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 kufaya.
kufaya.
kufire mpaka yule mkurugenzi wa kampuni, kwa sababu kama mteja haleti pesa yake
Haimsaidii.
hakuna kampuni, kwa sababu kampuni ni pesa, na tukasema biashara yeyote ni kumeet mahitaji ya mteja in a profitable manner.
Yeah.
Kwa hivyo ndio sasa tunaongea juu ya ubunifu.
Yes. Ubunifu. Okay. Ehe. Sasa maybe kuna mifano gani ambayo unaweza kupatiana? Na okay, probably let's talk about mimi ambaye nataka nianze biashara. Na nimeangalia hizi 5 P's zangu zote, nika identify, tutumie kama huyo wa kuleta mihogo.
Ehe.
So nikasema kwamba hapa tatizo ni hii na hii na hii ndo nataka ni fill. Nikaeka. Alafu tunasema mimi nataka nilete tu mhogo, si bora mhogo imefika kwa soko na watu wananunua. Alafu mwingine maybe anago a step further, anasema mimi nitakuwa nachemsha, alafu ingine maybe nitaweka kwa mafuta hivi. Mwingine anasema mimi nitatengeza crisps ama hata uji.
Hiyo hata uji.
Sasa yeye amejiongeza kidogo.
Yes.
Sasa yule ambaye amejiongeza kidogo na mimi ambaye naleta na pale kwa ile soko kila mtu anataka mhogo. Who is more at an advantage? Nani amejiposition vizuri maybe kupata wateja?
Haya, hiyo swali nataka tutakuja kwa hiyo, lakini kwanza nitapeana story. Leo niko na ka story
Okay.
Okay.
ndio watu waone umuhimu wa customer, kwa sababu hakuna yule ako na advantage kuliko mwingine.
Okay. Kwa wale wawili wote.
Bora tu, yes, kwa saa hii mteja wako anatafuta nini?
Okay.
Na nitapeana story moja inapendwa sana katika biashara ama masomo ya biashara, na ni ya mtu alikuwa anaitwa Henry Ford. Tunajua hizi kampuni ya Ford na magari ya Ford.
Za magari.
Hiyo gari ya Ford ilikuwa ya kwanza ilikuwa inaitwa Model T. Ilibadilisha sana mambo ya usafirishaji, kwa sababu kabla ya hiyo gari zilikuwa very expensive, zilikuwa za watu wachache sana. Sasa yeye akaona opportunity, vile tulisema, akaona hawa watu wanatafuta suluhu ya kuenda ambayo iko na bei nafuu, akaleta hiyo Model T na ikavuma sana kwa miaka kama 19 hivi ilikuwa imevuma zaidi, na akawa yeye ndiye anaitwa revolutionary wa magari ya kuendesha magari kwa umma, ile ya everybody. Halafu sasa huyu Henry Ford akafika pahali hakuwa anaangalia wateja wanataka nini.
Okay.
Sasa wateja ube walifurahia, gari imeingia ni sawa, lakini wakaanza kusema, "Ah, lakini mi nataka ya pink, ya red, ya hoda." Akasema, "Hapana, you can have any color you want so long as it's black."
Okay.
Meaning mimi ndiye najua ile wewe unataka.
Ni nini mnataka?
Sasa you can have any other color so long as ya black, ya black card ndio muhimu.
It's black.
Sasa wajua wateja walikuwa washa move, needs zao zilikuwa zimemove sasa kutoka kutaka tu gari, sasa wameanza kuenda kwa nataka differentiation, nataka hii na hii.
Comfort ama ile kuafford rangi hivi.
Sasa hiyo ndio muhimu tukijibu hii swali. Sio ati wewe kama sasa ndio unavuma, hata kesho utakuwa unavuma. Ile lesson moja tunalearn kwa hiyo story ni lazima kama wewe ni mwanabiashara unaangalia mteja wako Vile tunaangalianga maziwa ikichemka. Saa yote macho ya mteja, ya mwenye biashara kutoka juu mpaka chini iko pale.
Iko pale.
Ile successful business ni ile imeorganize processes zao kuangalia mteja anataka nini kwa sasa. Na hata kama tunabuni tukiona anaelekea wapi, matumaini yake ni gani. Kwa hivyo sasa tuseme mtu, turudi sasa kwa mtu wa mihogo. Umesema ameangalia akaona hapa watu wanahitaji mihogo. Wanahitaji hiyo mihogo kwa nini? Hiyo tunasema kuna 3 vitu tatu mtu anatakiwa angalie. Zile wateja wanatafuta. Kuna ile inaitwa functional job. Functional job kwa mihogo ni kushibisha. Nataka muhogo ndio ukikula ushibe. Hiyo ni functional job. Kuna ile ingine inaitwa emotional job. Hiyo ni ile nasikiagaje nikikula mihogo. Nasikia nina achieve weight goals zangu ama carbohydrate goals zangu kwa sababu ni complex. Hiyo ni emotional gani? Ni nasikiangaje nikikula hiyo kitu? Ile ingine tunaita ni social job. Mteja anaangalianga kama naonekana na watu wale wako karibu na mimi nikikula mihogo,
Watanichukuliaje?
wananiweka wapi? Sasa ukijiuliza hivyo ndio unasema nilileta mihogo isolve need gani ya huyu customer.
Okay.
Kwa sababu tunasemanga customers hawa si ati wanakupenda sana ama wanapenda product yako sana, ni vile inawa fill hizi jobs tatu. Sasa nikakwambia hakuna ako juu ya mwingine.
Hakuna.
Inategemea wewe una solve job gani ya mteja. Ni functional job ya kushiba. Mtu anataka kushiba, ukimchemshia ni sawa, ukimkaragia ni sawa. Lakini mtu ako na emotion, anasema ya kukaranga itafanya nisipate ile goals zangu, my weight goals, nataka ya kuchemshwa.
Ajali.
Si unaona unaweza kuwa hapo, kuna yule atachukua hiyo ya kukarangwa na mwingine achukue ingine.
Na huyo atachukua ya kuchoma.
Kuna mwingine anasema mi napenda mihogo sana, lakini pale zinachemshiwa, pale zinakarangiwa, watu sasa wakiniona hapo watasemaje?
Si pasafi, watasema aje?
Unaona mnaweza kuwa soko, the same soko, lakini kuna mwingine atachukua mteja watatu. Yule anapenda comfort, yule anataka kuonekana ako pale anatakiwa kuwa.
Ndio.
Yes.
Okay. Haya, una swali?
No, nilikuwa hizo steps ambazo amezungumzia, I think tunaelekea pale kwa as an innovative person katika biashara. Saa zingine kuna time ingine unasema kwamba wacha nikuwe innovative, alafu ile kitu ambayo unajaribu unasema kwamba watu nipande juu kidogo inakuangusha katika biashara. What am I supposed to do in that situation?
Ehe. Sasa kabla uanze uweke pesa yako kwa ubunifu, ni job gani? Wacha ni repeat hapo. Ni job gani kati ya hizo unataka kutatua we mwenyewe? Kwa sababu unaweza kaa tu useme wacha nichemshe. Na nimerudia hapa nikasema unaweza sema nimekuta kwa hii soko huyu anachemsha mihogo, lakini kwa hivyo nianze kukaranga hii mihogo ndio watu wapende. Lakini ni nini imekupeleka hapo? Hiyo ndio unatakiwa ujiulize. Mbona hawa watu unaelewa ni nini hasa wanataka? Sasa kuna ile kitu tunaita, kuna ka framework inasaidiaga watu. Na ningetaka wale watu wako kwa SMEs waelewe hii framework. Tunaitaga job to be done framework ya kukusaidia kuona mahitaji ya wateja. Ndio usiende tu umesema, si nimeona hii wacha nifanye hivi. Sasa ile muhimu kwa hii framework ni kuangalia mteja. Tatizo ya mteja ni gani? Tuseme kwanza umeenda kwa hiyo, tuende tu kwa hiyo mihogo. Ukakuta yule mtu alileta, watu wanapanga foleni wakienda hapo. Ujue hapo kuna opportunity. Kwa sababu hakuna mtu anapendaga kukiu akiendea chakula. Unaona? Inaonyesha kuna pain wana experience. Unakumbuka tuliongea juu ya pain point last time. Hiyo kupanga laini, unaweza sema nitatatua hiyo aje ndio wakuje kwangu na hawapagi laini. Kwa hivyo unaweza enda ubunifu wako hapo utakuwa nitachukua simu za hawa watu.
Mihogo yangu ikiingia kwa soko, ninawapigia simu ama na ninawatumia WhatsApp messages.
Nawapigia.
Wateja, mihogo yangu imefika.
Imeingia.
Sasa kuna yule hapo atakwambia nitakuja. Kuna yule atakwambia weka kwa bodaboda uniletee.
Yeah.
Unaona hiyo ni ubunifu.
Ni kweli.
Ndio.
Hujatumia pesa yeyote, lakini umesolve hiyo problem ya customer kwa sababu umeangalia pain point yao iko wapi.
Hiyo problem. Okay.
Halafu nikakwambia kuna yule anakuja, unaona, unaangalia inanunuliwangwa saa ngapi. Hiyo inaweza kukwambia wateja wangu wa mihogo ni kina nani, kwa sababu kama wananunuanga jioni, hawa ni wafanyi kazi, wakitoka kazi ndio wanakuja.
Kazini ndo wanapita wanachukua.
Sasa ni nini wangetaka? Wangetaka wakitoka kazini nimeipack, hata nimeandika jina. Kwa hivyo hata kama ako kwa gari namuona, nampitishia. Huyo na solve both the hiyo functional job ya hiyo kununua mihogo na tena social job, kwa sababu hataki aonekane ya kikiu kununua mihogo. Kwa hivyo mimi nataka, unakumbuka tulisema hii series yote tunaongea juu ya mindset. Kwa sababu mara mingi biashara zetu zina fail kwa nini? Kwa sababu tunaweka the cart before the horse. Unaona sasa umesema mi nataka kubuni. Ni nini nitabuni? Keti kwanza ujiulize, kwa ile suluhu zote ziko kwa hii soko, customer uchungu wake uko wapi? Ni wapi ana experience frustration? Ni wapi? Kwa sababu hiyo ndio sasa pain point yake. Matarajio yake inakuwaga gani? Na ndio tunasemaga mteja ana hire product ya kumeet need zake. Sijui kama hapo tumeelewana ama kwa swali.
Uko sawa.
Tuko na swali. Sasa ukisha observe sasa hiyo ya customer, ndio unasema nitaenda sasa nibuni suluhu. Na tuseme kwa wacha nipeane example ingine ndio ingie vizuri. Mtu wa bodaboda. Nikiuliza watu kwa nini wanachukuaga bodaboda? Tujiulize hapa.
Probably labda kwa sababu ni kwa sababu ya convenience.
We unaona ni nini?
Ile mtu anasema kwamba kama nataka kwenda Thindigua na kuna traffic hapa, inaweza penyeza penyeza alafu ifike haraka.
Penya. Ehe. Sasa kuna suluhu gani ingine inaweza pea mtu hivyo?
Labda trust ya mtu wa bodaboda, unajua kwamba I'm talking directly, Mkamburi ametuma Jafe na ni rider, ni mtu ambaye anamjua in person, kwa hivyo labda mzigo wangu huwezi potea.
Aha. Sasa hiyo umesema vizuri, mtu anatafuta convenience. Anatafuta convenience, lakini pia anatafuta affordability.
Okay.
Kwa sababu kama uko na pesa, you can airlift yourself. Na tumeona hata politician wakifanya hivyo, unaji airlift from here to the next town. Wewe kwa sababu unataka convenience na huna pesa, ndio unaenda kwa boda boda.
Kwa nduthi.
Kwa hivyo ile need huyu mtu ana solve ni convenience na speed na affordability. Kwa hivyo ikikuja product ingine inaweza tatua hiyo, ujue huyo ndio competitor wa huyu mtu wa boda. Tuseme kama sasa tuko na tuktuk inaenda bio, ama kuna acceleration lane imetengenezwa sasa na government wanasema sasa watu wa tuktuk watakuwa wanapitia hapa, ujue mtu wa boda sasa hata kazi yake itaisha, kwa sababu ile suluhu mtu huyu alikuwa anatafuta imepatikana kwa urahisi, kwa sababu hii tuktuk sasa haitapaga foleni kwa njia, iko affordable na iko comfortable. Sasa hiyo ndio tunaangalia ubunifu unatoka wapi, na hiyo ndio tunasema angalia ile tatizo mteja anatatua, ndio ulete ubunifu wako hapo.
Okay. Haya, sasa maybe kuna madhara gani mtu asipokuwa na ubunifu kwenye biashara? What are the dangers?
Yes, wacha turudi sasa kwa story ya Henry Ford. Sikumalizia. Huyu Henry Ford alikuwa na control 60% ya American motor industry business. Halafu akakosa, akasema wewe bora tu color ni black, unaweza itisha yeyote. Wateja wakahama. Na wengine wakasikiza hiyo kama General Motors, story yao inaingilia hapo. Wakaona kumbe watu wanataka sasa color model different na wanataka upgrades, annual upgrades. Wakachukua ile biashara yote. Wakati Ford ilikuwa inaangalia wateja walienda wapi, Washaenda. Na tunasema the rest is history.
History.
It's true.
Biashara yeyote, iwe dogo aje, iwe kubwa aje, usipoangalia mteja, utaachwa hapo na mali zako, utaachwa hapo na wakati.
Tachwa solemba.
Na kuleta customer mara ya kwanza ni rahisi, kumleta mara ya pili kama ashaenda ina kucost a lot of money. Na wengine biashara nyingi zinaangamizia hapo, zinaangamia hapo. Unakuta sasa hawawezi kuleta wateja, hata hawakuwa na shughuli, wateja walipotea lini, washajikuta mteja ameenda na biashara imeenda. Hiyo ndio danger ile muhimu sana.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa hivyo it's very important watu kuangalia the customers needs na kujua utasonga nao vipi.
yes. Yes. Ujue kuangalia customer needs na kujua zina evolve.
How to meet it.
Yes.
Kwa hivyo yule wangu wa jana leo naweza kumpata alafu aniambie mi nataka kitu kingine tofauti.
Yes.
Okay.
Sasa ningetaka kuambia watu wa biashara, kuna ile complaints, customers who complain. Ujue yule mteja ana complain kwako, that is a priced mteja ama customer, kwa sababu anakupea feedback for free. Hakuna research utaenda kufanya ndio ujue mteja anataka nini. Sikiza complain ya customers.
Okay.
Na saa zingine customer akicomplain tunamkasirisha, we get annoyed.
Mtu anakasirika.
But we should never be annoyed about a complaining customer. Anatupea opportunities for us to innovate. Akisema sipendagi hapa vile tunakuja kupaga laini, ujue sasa anakuita ufanye ile tunaita process innovation.
Ndio.
Ndio uangalie hapa kwangu vitu zina flow namna gani. Kama ni restaurant, mbona watu wana complain chakula inakaa? Usiwakasirikie useme these are demanding customers. Hapana, hapo ndio tunakosea. Unatakiwa uangalie useme kama wana complain, shida ni gani?
Iko wapi?
Kwa sababu mteja yeye habadiliki, needs zake zinabadilika.
Zinabadilika. Needs peke yake.
Yeah, exactly. Lakini ujue wewe mwenye biashara, kuna watu wengi sana wana compete for the same customer. Ni wewe ujiulize. Yes.
Labda Mkashi, tukirudi baada ya vidokezo, ningetaka kujua tu kwamba is it important to probably launch a new product, usha innovate. Ni mzuri kuleta new product in between this other business that you're doing na unaona kwamba zina prosper. Is it a good thing to launch another one in between? Ama kuongeza tu a product tofauti but it's on the same line?
Okay.
Tukirudi.
Tukirudi.
No, nafikiri anaweza kutujibu
Oh, anaweza. Okay.
Ah, okay.
before tufike na 50.
Sasa ujue you cannot be a jack of all trades.
Okay.
Kwa sababu hutakuwa excellent na anything. You know, if you are a generalist, unakosa ile connection na customer wako.
Hauta specialize.
So ukitaka kuleta product ingine, na hii kitu nataka tuelewe sana, usiseme nilisikia fulani anafanya nifanye tena, ati yeo sasa ile inabakisha ni hii niongezee. Jiulize, hii product yangu ni complementary? Nakumbuka tuliongea juu yako product last time.
Oh yeah.
Ina complement ile niko nayo, ina substitute ile iko nayo, ama ina complete process ya ile niko nayo. Ndio sasa mtu akikuja kwako anaona hii suluhu, napewa suluhu yote. Lakini usiseme sasa mi naweka maji, naweka mikate, naweka nini, na hiyo biashara ni ile tunaita tu ya survival.
Okay.
Sustainability yake itakuwa na shida. Kwa sababu ukikuja kuangalia mahitaji ya customer, ni yule wa mkate utafuatilia, ni huyu wa maji utafuatilia, ama utafanyaje?
Iko chini.
Unless unasema ninaweka supermarket ile iko na hizi vitu zote.
Iangalie.
Lakini sio ati useme mimi niko specialist wa mikate, niko specialist wa maji, niko specialist wa viazi.
Haiwezi.
Hapo haiwezi, kwa sababu utakuwa na shida kufuatilia mteja wako.
Okay.
Okay.
So daktari, tukimalizia tu hii conversation yetu ya leo, ni kitu gani muhimu pengine ambacho ungetaka watu wajue ama watu waweze kufahamu wakati wanaanza biashara, especially ikifika ni wakati wa kuwa wabunifu?
Sasa tukimalizia, ningetaka kusema customer needs ndio muhimu, ndio kila kitu.
Okay. Ndo zina determine kila kitu, mahitaji ya customer.
Mahitaji ya customer ndio gani? Ukishaona hiyo, unaangalia ni nini, ni mahitaji gani haijatatuliwa. Hapo ndio opportunity ya innovation inaingilia. Kwa hivyo ni lazima uwe unajua huyu customer wako, unajua frustrations zake, Unajua pain points zake, ndio uone ni mahitaji gani hiyo haijatimizwa, ndio uanze ubunifu wako. Ubunifu unaanzia pale customer pains inaanzia. Hiyo ukishajua, ujue ingine, huyu customer anakuanga na needs zake zinabadilikanga mara kwa mara. Na tukasema hizi needs ni needs tatu. Ni needs gani wewe una focus on? Ni ile functional need yake, ile tu bora niende nitoke point A niende point B. Ni ile emotional need yake unaangalia, ama ni ile social need yake unaangalia.
Okay.
Na ukiziangalia ujue zina move.
Okay.
Kwa hivyo si static, I mean zinabadilika. Na kama zinabadilika, wewe kama mwenye biashara unabadilika aje? Unabadili unabadili aje vile unafanya mambo ndio meet hizo unmet customer needs.
Okay.
Na nikasema tuwe tukijikumbusha kama wanabiashara, wateja sio vile wanatupenda ama wanapenda product zetu sana, ni vile wanasihaya sifanye hiyo job. Kukiuja mwingine atawapatia hizo products zinasuluhisha hiyo tatizo, wataenda. Kwa hivyo tuwe tukitreasure huyu customer mahitaji yake ni nini.
Okay. All right.
Halafu nikimalizia kabisa niseme, ujue biashara ya kudumu, kwa sababu hiyo ndio tunaangalia. Biashara ya kudumu si pesa. Kwa hivyo usiseme mimi niko na capital naweza anzia biashara na ivume, si pesa. Hata si ile product uko nayo, hata ile bei una charge. Ile muhimu sana for sustainable business ni kuangalia mteja wako.
Okay.
Kwa sababu kuna yule mteja anapenda bei na hutajua kama hujamwangalia na kusoma.
Okay.
Ni kweli.
Kuna yule mwingine anataka convenience, anataka comfort na ni lazima macho yako iwe kwake. Ndio ujue. Na usiseme huyu wa bei ataremain wa bei miaka yote. Anaweza badilika, the needs change.
The needs change.
Kwa hivyo for your sustainable business, keep your eye on the customer.
Okay. All right. Very nice, very nice, very nice. Asante sana kwa kuja daktari. Tunakushukuru sana kwa muda wako. Enjoy the rest of your afternoon.
Thank you.
Alafu tukutane tena next week Mwenyezi Mungu akiridhia.
Asanti sana, nimeshukuru kwa kuja. Wateja wetu wa customer biashara, wenye biashara wawe wakikumbuka, customer is the one who can hire and fire everyone in the organization.
And fire. Santa.